Mpenzi wa soka au mwanachama au shabiki lialia?
Naweza nikasema vyote ninavyo.
Akiaje sasa?
Yaani naweza nikawa mdau wa soka, nikawa mpenzi wa soka, nikawa shabiki, umeona. Ila mimi ni mpenzi wa soka. Sawa. Mpenzi wa soka kwenye ukweli anazungumza ukweli.
Tuanze kwenye ukweli, issue ya Fredi kwenda USM Alger na Ateba. Tuanze kwenye ukweli huo.
Mimi nahisi kwamba Fredi sijawahi kumkubali. Sikudanganyi kweli. Mimi unajua mimi huwa nazungumza kitu kimpira. Sijawahi kukubali. Ateba nimemwangalia nani yake. Ana mechi 16 na goli 1, assist 8. Kwa hiyo kwamba ana uwezo wa kutoa assist zaidi kuliko kufunga. Anaweza kuwasaidia Simba.
Fredi funga funga bana, mbona alikuwa na
Funga wapi bwana wewe? Wewe bwana wewe. Striker wa kutegemea unafunga goli ngapi? Unakaa nyuma ya beki. Wewe striker.
Kwa hiyo Simba ameliona hili ndio maana nasema
Ndio maana ameliona ile mama mwache wamwacha aende. Umeona? Wameliona ile mwacha waende, wamebidi amleta Ateba. Wamwangalie Ateba. Atawapa kitu gani yani?
tuje tuzungumze hii MVP wa Ivory Coast, jezi alikuwa anavaa antibiotics I don't Bazonkiza.
Fundi.
Fundi.
Zungumzia fundi mwenye uwezo wa kujua mpira, mzee anayejua mpira.
Fundi wa soka. Vipi?
Hakuna mchezaji yoyote ambaye kwenye msimu uliopita wa Simba aliyokuwa anaweza kumfikia huyo mtu.
Tuje tuangalie MVP wa Ivory Coast. Kadi zovu. Watu walikuwa wanamtamani sana, wanatamani kile ambacho alichoonyesha kule mpaka akachukua MVP aje aoneshe huko. Vipi kwa mechi kadhaa kaonesha au bado?
Unajua bado, kwa sababu ndio kwanza na mechi ya kwanza akacheza. Tumpe muda tuangalie mechi itakuwaje. Kwa sababu Onana mwenyewe alikuwa ni MVP Rwanda. Alikuja hapa tulimuona alichokifanya.
Ila alikuwasha Wydad akawatia goli mbili.
Sawa, tulimuona ambaye alichokifanya tulimuona. Unajua kaacha kwa sababu gani? Kwamba kiwango chake ni kidogo. Kwa hiyo inategemea kwamba MVP alikuwa sehemu gani, katokea MVP sehemu gani?
Lakini Ivory Coast
Yule sasa ndio nakwambia tumpe muda. Kwa sababu MVP wote waliotoka Ivory Coast wamekuja hapa wamefanya vitu. Sawa. Walio kutoka Ivory Coast kama inategemea katoka timu gani? Sawa, MVP katokea timu gani?
inategemea
Na timu katoka kwa sababu timu kubwa ya Ivory Coast nadhani unaijua.
Mimosa.
Hiyo ndio timu kubwa ya Ivory Coast.
Kwa hiyo timu zingine hizi
Timu kubwa ya Ivory Coast nadhani unaona. Kumbuka, kama unakumbuka alikuja mfungaji goli bora la Kafu. Katokea wapi?
Ivory Coast.
Kwenye timu gani?
Mimosa.
Akaja Simba. Umeona ile ndio kazi ya timu ambayo kubwa. Sasa leo ndio MVP katoka timu gani? Kwa sababu ukimzungumzia mtu timu akizungumzia wanaweza kutaja timu gani? Mtu akutajia hapa, taja timu ya Ivory Coast kubwa, atakutajia timu gani?
Anakuja Mimosa.
Haya ndio hiyo hiyo.
Sasa umetoa wachezaji wengi wakubwa wanafanya vizuri.
Ndio maana yake, kwa sababu ndio timu kubwa na ndo shule. Yaani pale ukisikia academy ile ndio academy ya kutoa wachezaji wenye uwezo. Sawa? Wachezaji wenye uwezo na wenyewe huwa wanachuja. Wachezaji wenye uwezo zaidi wanaenda Ulaya, wachezaji waliobaki ndio mnauziwa nyinyi.
Tukija hapa nyie wanalambalamba mmekuwa watu wanasema bana mnasajili vizuri lakini performance yenu imekuwa ndogo sana. Mmesajili vizuri wakina Diakite, wakina Faisal wapo pale, mmesajili vizuri wakina Banko wale, mmesajili vizuri sana ila performance yenu imekuwa ndogo sana. Mkija mkaangalia mlivyocheza na APR mmepata goli moja. Goli lenyewe tena watu wanasema ni kwa nusu la refa kuficha aibu kwa hapa penalty.
Kusajili sisi tumesajili vizuri kweli kabisa. Tumesajili vizuri. Na kwanza ndo kwanza tumecheza mechi ya kwanza. Sawa, ndo kwanza mechi ya kwanza. Kwa hiyo tuwape muda uone tutachokifanya.
Mechi ya kwanza tena wakati mmecheza game kadhaa.
Ndo mechi ya kwanza kwenye mashindano, ndo mechi ya kwanza.
Kwa mashindano makubwa. Mashindano makubwa wakati mmecheza Ngao Jamii, mbona mashindano makubwa? Mmekuwa nanili nafasi ya pili mbele ya Yanga.
Ni kweli sawa, tumekuwa nafasi ya pili. Tuliingia kwenye mfumo pale.
Kwa hiyo mmeingia kwenye mfumo.
Tuliingia kwenye mfumo ile mechi.
Marudiano yenu na APR unaonaje? Mna nafasi tena?
Mimi napita. Napita.
APR ambaye kurudi yeye siku sio karudi.
Nimekwambia mimi napita.
Kwa APR.
Napita.
Kwa goli ngapi?
Napita pale. Yaani mimi napita, naenda kumpiga pale pale kwake.
Hivi vita ya Faisal na Yanga itakuja kuisha lini ndugu yangu? Wewe kama mwana lamba lamba.
Vita pale hakuna vita.
Maana kifunga mara naambia.
Pale vita hakuna. Unajua katika mpira, kwenye maisha ya mpira ndio ilivyo. Mwenyewe mchezaji hana timu kwanza.
Mchezaji ana timu. Yeye leo atakuwa huku, kesho atakuwa hivi. Umeelewa? Kilichobaki ni ushabiki tu ambao upo. Sawa? Ni ushabiki ambao upo ndio unaosababisha yote hayo. Lakini vita pale hakuna vita. Ungekuwa kuna vita asingekuwa anakumbatiana.
Neno moja.
Unajua washabiki wa Kibongo, washabiki wa Kibongo wakimuona mchezaji katoka sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine, sawa, wanamfanya kuwa adui. Si maana si kuwa adui. Yule kumbuka anatafuta maisha. Yule mpira hachezei kwa ajili ya mapenzi, umenielewa? Mpira una muda wa kucheza, sawa? Utacheza ukiwa miaka 34 ngapi biashara ishaisha. Tayari wewe ushakuwa veterinary, wanaita veteran. Alafu kutoka huko kija huko kwenye nani, anabidi yeye sasa aendelee na maisha mengine. Baadaye uanze kumuimba. Yule jamaa kacheza Yanga, yule kacheza Yanga muda wote lakini hana jambo lolote. Ndio baadaye huyo muimbe hivi.
Kwa hiyo kuna maisha, lazima mimi niangalie maisha.
Lazima akaangalie maisha. Kuna maisha baada ya mpira.
Tuje tumalize na hili. Unaambia nini washabiki wa neno moja kwa washabiki wa lambalamba ambao tayari matumaini yao wengi sana. Wengine Chamazi walilia sana pale akisema kwa hii Azam bana kama wameshakata tamaa hivi.
Hatutaki kukata tamaa kwa sababu mpira unadunda. Na kwa sababu sisi mpira sisi tulicheza mpira mzuri. Matokeo tuliyopata ndio matokeo tumeyapata na tunatakiwa tuyashikilie. Tunachotakiwa sasa tuwe pamoja, tuende tukachukua ushindi huko tunapoenda kuchukua ushindi.
Okay, shukrani.
Asante.